Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ya ITRACOM Fertilizers Limited imesajiliwa nchini Tanzania ikiwa ni kampuni tanzu ya kampuni ya ITRACOM Group ya Burundi inayowekeza katika Afrika Mashariki katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, benki, usafirishaji, bima na uzalishaji wa bidhaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ya ITRACOM imekusudia kuzalisha mbolea ya asili katika kiwanda cha mbolea inachokijenga katika eneo la viwanda la Nara jijini Dodoma. Kiwanda hicho kinatumia madini ya phosphate kama moja ya malighafi itakayochimbwa katika na kuchakatwa katika eneo hili la Vilima Vitatu, wilaya ya Babati katika mkoa wa Manyara. Kampuni hii ilipewa leseni ya utafutaji wa madini ya phosphate PL 11570 mstari 200 2021 tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2021 ili kutafuta madini ya phosphate katika eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 39.38.39 kwenye kijiji hiki cha Vilima Vitatu. Utafiti uliofanyika ulibaini yapo mashapo ya kutosha kuweza kuchimbwa, hivyo kampuni ilitekeleza takwa la sheria ya madini ya mwaka 2010 kwa kuandaa na kuwasilisha serikalini taarifa za upembuzi yakinifu, mpango na uhifadhi na utunzaji wa mazingira na maombi ya leseni ya uchimbaji madini, ambapo leseni ya uchimbaji madini ML 677 mstari 2022 ilitolewa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika eneo la mradi lililoainishwa kulikuwa na wananchi wenye makazi, mashamba, miti na makaburi. Aidha, kulikuwepo majengo, mashamba na miti ya shule ya msingi Vilima Vitatu. Hivyo kampuni ililazimika kutekeleza takwa la sheria za madini na ardhi la ulipaji fidia kwa wamiliki wa awali wa eneo hilo, ambapo maafisa wa halmashauri ya wilaya Babati walifanya uthamini wa mali za wananchi na shule ya msingi Vilima Vitatu katika eneo lenye ukubwa wa ekari 1350. Kutokana na tathmini iliyofanyika, wananchi 567 wenye maeneo ya ukubwa wa ekari 1252.73 walilipa fidia na kampuni ya ITRACOM jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 940 na elfu tisini na 91,800 na 162.42. Ekari zilizobaki ambazo hazitaguswa na shughuli za mradi zinahusisha eneo la mlima Mwembe na eneo la makaburi ya kijiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kulipa fidia ya shule ya msingi, kampuni imetekeleza mkataba wa kijiji kuhusu kujenga shule mpya mbadala ya shule ya msingi iliyokuwepo hapo awali katika eneo hili. Mkataba ulielekeza yajengwe madarasa 10, jengo la utawala, jiko na bwalo, miundombinu ya maji, nyumba za walimu 6, viwanja vya michezo viwili kikiwemo cha mpira wa miguu na mpira wa wavu netball, vyoo matundu 4 ya walimu, matundu 12 ya wanafunzi yakiwemo mawili ya wenye ulemavu na urino moja. Wakati ujenzi ukiendelea, pande mbili zilikubaliana kuweka umeme wa TANESCO kwa kuwa eneo la shule lipo karibu na njia ya umeme badala ya sola kama ilivyokuwa kwenye mkataba. Ujenzi wa majengo ya shule hii na uwekaji wa miundombinu ya maji, umeme na viwanja vya michezo umekamilika na umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 550 mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hiyo kampuni ya ITRACOM kwa hapa kijiji cha Vilima Vitatu imetumia shilingi bilioni 4 milioni 940 na bilioni 1 milioni 550 kujenga shule ya msingi na jumla kuu ni shilingi bilioni 6 na milioni 500.
Naomba niwashukuru sana.
Mazingira haya mazuri ambayo yamewekwa na nchi yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio yamezaa matunda haya ambayo leo tuko hapa. Lakini pia ameendelea kuzaa matunda katika nchi yetu kwenye maeneo kadha wa kadha ambako kila sehemu ukipita mambo ni maendeleo, mambo ni mpwito mpwito, mambo ni moto moto. Tanzania inasonga, wananchi wanapata faida, lakini pia nchi yetu inaendelea kuongeza pato la taifa kupitia kwa wawekezaji ambao mnakuja. Mimi naomba niwashukuru sana wenzetu wa ITRACOM kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini pia kwa maamuzi yenu wa kuamua kuja kuwekeza Tanzania. Inawezekana maeneo mengi tu mngeenda na mngepata malighafi mnazozihitaji, mngepata maeneo mnayoyataka na mkafanya biashara pale. Lakini mkaona ni bora mje mwekeze Tanzania, lakini kipekee mkaona katika nchi hii mtafute wapi ambako mtapata malighafi, mkaona mje mkoa wa Manyara. Mimi nawakaribisha sana tena kwa mara nyingine na naendelea kuwashukuru. Lakini kipekee ni washukuru wananchi wa Vilima Vitatu wakiongozwa na mwenyekiti mwenye mji wake, mwenyekiti wa kijiji, kwa kuwakaribisha, kuwatengenezea mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kuendelea kufanya shughuli zenu. Imani yangu ni kwamba mtaendelea kukaa hapa vizuri na mtafanya kazi zenu katika hali njema. Naomba niendelee kuwashukuru sana viongozi mbalimbali, kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba wawekezaji nyinyi mko salama hapa, bila kusahau kamati ya usalama ya wilaya. Wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mko salama nyinyi pamoja na mafundi wenu, mfanye kazi zenu na mmalize vizuri. Naomba niendelee kupeleka shukrani zangu za dhati tena kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mazingira haya mazuri ya uwekezaji yanakwenda kutatua sehemu kubwa sana ya changamoto ya ajira tulionayo nchini. Wakati wa hotuba fupi ya Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia ameongelea hapa uwepo wa fursa za ajira. Na sio fursa ya ajira, uwepo wa cheni ya ajira katika shughuli ambazo zinakwenda kufanyika hapa. Kwa sababu ndani ya kiwanda kwenye mitambo kutaingia mafundi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekusikia umesema kwamba tutahitaji mafundi ambao sio wataalamu sana, stafu zaidi ya 100. Naomba nikwambie mkoa wangu wa Manyara una wasomi wa fani mbalimbali ambao hawajapata ajira rasmi. Kwa hiyo itakapofikia muda kiwanda kinaanza kufanya kazi, nitahitaji mtangaze hizo ajira wazi ambazo zinahitaji wasomi, na kuhakikishia mtashindwa kuajiri wote. Na wasomi vijana wengi sana hapa wamemaliza vyuo vikuu wako hapa. Wekeni wazi tu kwamba leo tunamtaka mtaalamu wa kuchakata mashine hii, watakuja zaidi ya 100. Mtachagua ambaye mnamtaka. Ili sasa lengo zima la serikali la kuwakaribisha wawekezaji kwenye maeneo tofauti ili faida ziweze kwenda kwenye maeneo hayo husika. Kwa mtakuwa mmetusaidia. Vijana wetu hawana tena sababu ya kukimbia mbali kwenda kutafuta ajira, wakati wanapata ajira hapa jirani na wanasalimiana na familia zao hapa hapa jirani. Lakini pia umeongelea swala la fursa zingine ambazo zinakwendana na mnyororo huo. Wewe umeongelea tu habari ya mamalishe, nyumba za wageni, lakini mimi naomba nikwambie kwenye mnyororo huu mpaka wa mafundi, mafundi nguo, mafundi simu, mafundi viatu, ni mnyororo mkubwa wa ajira ambao unakuja kutokea kwa sababu kijiji chetu hiki kitakuwa kimekaribisha wageni wengi kutoka maeneo tofauti. Sasa kwa sababu tutakapoanza kufanya kazi hapo, patakuwa pana mameneja, sijui project manager, sijui manager wa kiwanda. Nitawataka na wao waangalie namna njema ambayo wananchi wazao wahusika wanapata faida. Kwa maana maeneo mengine utasikia hapo bosi wa kiwanda dada yake ndio mpishi, kwa hiyo chakula kinakuja na kirikuu. Hapa pana wamama wanajua kukalangiza kweli kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hawa mama ndio wapate nafasi ya kupika chakula hapa. Ndivyo hivyo ama sio? Utasikia tu hapo ghafla binivu wakina mama hapa hawauzi mandazi, hawauzi chapati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama umeshawahi kula chapati za Tanga zile ambazo zinachambuka chambuka, ziko zinapatikana hapa Vilima Vitatu. Kwa hawa mama hawa ni hodari wa kukalangiza. Fursa ya kupika vyakula wapewe.
ili na wao waone faida. Lakini kuwapa fursa wananchi ambao wamezunguka eneo la mradi pia ni kutengeneza ulinzi wa eneo lako, kwa sababu wao ndio watakuwa wa kwanza kushikilia eneo lile, kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinaharibika pale, ili na wao waendelee kupata faida. Kwa hiyo ushirikishwaji wa namna ambavyo na wao watapata chochote ni jambo la muhimu sana ili kuwafanya waweze kuwa sawa. Umezungumza hapa kuhusiana na habari moja ya ucheleweshwaji wa kupata hati miliki. Wakati ukizungumza hapo, mimi hapa hapa nimeshalifanyia kazi. Hapa hapa nimeuliza nini shida. Bahati nzuri afisa wa ardhi yuko hapa na amenijibu, ameniambia mkuu, tumeitoa hiyo hati juzi, tumeipeleka TIC. Kwa hiyo ni TIC wamalizie kipande kilichobaki. Sasa nimemuelekeza yeye kwa sababu ya uzoefu wake alionao, ahakikishe kwamba anasaidia kupushi hapo ili kusudi TIC waweze kutusaidia mapema, nyinyi mpate karatasi yenu. Lakini maelekezo yangu mimi kwa ardhi pamoja na mkurugenzi, kamishna wakiongozwa na mkuu wa wilaya, maeneo yaliyobainishwa kwamba hili ndio eneo la mwekezaji likawekwe alama. Kamati ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, watendaji wako na wengineo, ili tuweze kuepuka migogoro ambayo mingine ipo. Sababu kuna migogoro ipo. Wawekezaji wamefika, wamepewa maeneo, wamepewa hati zao vizuri, lakini baada ya muda wanakijiji wameingia tena wanasema eneo ni la kwao. Kwa kuwa uongozi uliokuwepo sasa hivi haupo. Aidha wengine hawapo kwenye mfumo ama hawapo kabisa duniani. Kwa hiyo hawawezi kujibu. Imekuwa ni migogoro, migogoro, migogoro. Kwenye kiwanda hiki si tunahitaji kusikia mgogoro kesho wala kesho kutwa. Maeneo waliopewa wawekezaji yakawekewe mpaka, na wananchi wasijitoe fahamu, waonyeshwe, maana kuna wale ambao wanamuaga tu. Wakishajua mwenyekiti huyu hayupo, diwani huyu hayupo, wanalianzisha bila sababu. Pakawekewe mipaka ili iweze kubainisha vizuri kwamba hili eneo la mwekezaji. Kwa hiyo hata wale watoto wangu pale watakapokuwa wanakuwa wakijua kwamba lile eneo hutakiwi kuingia hata mguu mmoja ndani, kwa kuwa ni eneo halali la mwekezaji. Na hiyo kazi tutaifanya sisi kama serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako mfanye hiyo shughuli pale kuhakikisha pale panakuwa pako salama kuanzia leo na hata hapo mbeleni. Hilo tutalifanya, na swala la hati mtapata muda sio mrefu. Ndugu zangu, uwekezaji uliowekwa hapa sio mdogo. Kampuni ya ITRACOM imeweka hapa zaidi ya bilioni 6.5 kama nimesikia vizuri katika hotuba yako. Ni fedha nyingi. Na tunawashukuru. Lakini tunawashukuru na wao kuridhia kwamba sawa, huku tutatoka na tutajenga maeneo. Na hii ni wito wangu pia kwa wawekezaji wengine wote ambao wako hapa ndani ya mkoa wetu. Kwenye maeneo ambayo kuna shughuli za kijamii na unataka wewe kwenda kuweka uwekezaji wako, basi uwekezaji huo uwe na faida kwa wananchi na wananchi pia wawe salama ili wewe uweze kuwekeza vizuri na waweze kukusaidia. Kuna maeneo kadhaa ambayo wawekezaji wameshaahidi kujenga majengo, wajenge majengo ili waweze kuendelea kufanya shughuli zao na wananchi waendelee kupata huduma zao kama ilivyokuwa imekusudiwa pale awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitamke kwamba nimepokea shule hii. Ni shule nzuri ya kisasa,